Amesema kutokana na ridhaa aliyopewa na wananchi jimboni humo, ana kila sababu ya kuwapongeza wanafunzi waliobahatika kufaulu kuingia madarasa tofauti ya michepuo mwaka huu, ikiwa ni katika hatua za kuwapelekea kutimiza ndoto zao. Amesema hayo katika hafla ya kuwazawadia sare za skuli wanafunzi hao, ikiwa ni kuunga mkono na kuwapunguzia gharama wazazi wao, ambapo pia ameandaa chakula cha pamoja, hafla iliyofanyika katika skuli ya sekondari Kengeja wilaya ya Mkoani.
Nitapenda kuwafahamu kwa majina yao na shule wanazoenda hawa, ili hili lisiishie hapa, mimi na mbunge tuwafikie mpaka katika shule wanazosoma kuwatembelea watoto hawa. Nyinyi ni wazazi, lakini hawa watoto sote ni wetu, na watoto hawa wataisaidia jamii, watalisaidia jimbo, watasaidia taifa kwa jumla. Maana yake itakuwa tumemsaidia mzazi, na wazazi wataona kama kweli tumezamiria kwa sapoti kwa watoto wao ambao wamefaulu kwenda huko, na si mzigo wao, bali ni mzigo kwa jamii kwa jumla.
Afisa elimu wilaya ya Mkoani Mohamed Abdallah Omar amesema Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali itahakikisha imetatua kero zao hatua kwa hatua ili kuona ufanisi unapatikana zaidi.
Kwa sekta ya elimu kwa jimbo la Mtambile tunaipigania kwa hali na mali, na sisi juhudi zako tunathamini kwamba umeanza vizuri, endelea kushirikiana nasi naamini tutafika pale ambapo tunakutaka, ili kujenga taifa lenye watu imara, watu wenye maadili, watu wenye heshima, ili tuendelee kuliheshimisha taifa. Changamoto nyingi zimeelezwa, muda mfupi ujao, kwa niaba ya Wizara ya Elimu nasema tunakwenda kuzimaliza.
Naye mkuu wa polisi wilaya ya Mkoani Moses Mpongo amesema ni vyema wazazi na walezi kuwasimamia watoto wao katika maadili mema ya duniani na akhera kwa lengo la kuwajengea mustakabali nzuri wa maisha yao ya baadaye.
Huu ambao umefanya wafaulu, muendelee kuwasimamia ili wawe wa msaada kwenye jamii yetu, waweze kuelimisha wengine na shule zetu ziendelee kufaulu zaidi, na hata eneo letu la Mkoani ikasikika duniani na kwingine kwamba kuna watu wamefaulu vizuri kwa sababu wamesimamiwa na wazazi, wamesimamiwa na wadau wa elimu. Afisa elimu na timu yake kama wataendeleza hili, itakuwa ni nuru bora zaidi na kutoa mifano kwa watu wengine. Kwa hiyo mjitahidi kwenda kusoma kwa bidii masomo mbalimbali mtakayosoma ambayo yatatusaidia sisi sote, kwa sababu elimu ndio mwanga wa jamii. Kuwa na ushirikiano na wadau wengine ili kuweza kufanikisha masuala haya ya elimu, ikiwa ni viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa siasa na viongozi wa jamii. Lakini kiongozi wa kwanza ni wewe mzazi.
Walimu wakuu, walimu wasaidizi, kamati za skuli, tuendeze mapambano kuhakikisha watoto wetu tunajali na tunawasaidia kwa hali zote ili mafanikio yaweze kupatikana ya kweli.
Kwa hatua nyingine, mwakilishi Alei amewakabidhi wananchi TV na ving'amuzi katika vijiji vya Majenzi na Likoni jimboni humo, ambapo amewaomba TV hizo ziwe ni chachu ya kuiunganisha jamii na kuwa chemchemu ya kuburudisha nyoyo zao. Kutoka jimbo la Mtambile ni Joha Shaban.